Mheshimiwa Mwenyekiti, gharama zetu za tiketi kwenye shirika la ndege zimekuwa ziko juu sana, kiwango ambacho hadi mbunge anafikiria kusafiri kwa ndege anaona ni bora asafiri kwa gari. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaweza kutolea mfano wa gharama ya tiketi ya ndege kutoka Katavi kuelekea Dar es Salaam. Unazungumzia shilingi za Kitanzania 800,000, 600,000, 700,000. Nauli ambayo unaweza ukaitumia kusafiri kuelekea Rwanda na ukaelekea na mataifa mengine. Kwa niombe kwenye mpango wa serikali waweze kuisaidia ATCL na kupunguza gharama za uendeshaji kwa maana hizi tiketi. Tunajua ATCL ina kodi ndege kutoka TGFA kwa maana Tanzania Government Flight Authority, ambapo wanalipa zaidi ya dola milioni 1.5 kila mwezi kwa kukodishiwa ndege. Kwa ni vema sasa ATCL ikapewa jukumu la kuendesha hizi ndege in full capacity ili hizi gharama ziweze kushuka chini. Leo hii Mtanzania ukisimama ukamwambia ATCL nauli zake ziko sawa, wakati katika nchi hii na taifa hili tulishaona Fast Jet, a private company, a private entity, ilisha operate na ikarusha Airbus kwa 100,000, kwa 90,000, 150,000, lakini leo hii ATCL ambayo ni ndege ya serikali, ni kodi za Watanzania, ina viwanja nchi hii, ina paki nchi hii, bado gharama zake za tiketi ziko juu. Kwa hiyo ninaomba kwenye mpango wa serikali ione ni namna gani ya kuisaidia ATCL. Kwenye ATCL pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ndege Watanzania wanavyoenda kulala saa 3 usiku na ndege zinaenda kulala kwa sababu hazina viwanja vya kuruka vyenye mataa. Kwa niombe ATCL isaidiwe kutoka kwenye TAA, kwa maana Tanzania Aviation Authority, waweke mataa kwenye viwanja vingi ili ndege zioperate zaidi usiku kuliko kuoperate mchana. Haiwezekani ukaona ndege 11 tukienda kulala na zenyewe zinaenda kulala. Tunaomba kwenye mpango wa serikali, ni fedha chache, ni fedha kidogo, tukulisaidia taifa hili. Mchana watu wafanye kazi, mtu asiwaze flight.